Bwana, bado tupo na Haji Manara na nilikwambia kwa wiki hii mpaka kesho tuseme ndo tunamalizia Ijumaa, ni wiki ambayo ya kuweza kuangalia matukio ya mwaka jana 2024, vunja vunja tunasema na kuangalia yale mapya ya mwaka 2025. Na ripoti kadhaa zitaendelea kuja kwa wiki inayokuja kuweza kuangalia mwaka 2024 tumefanya nini katika sekta tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini Gea, unajua mkesha wa mwaka mpya wamezaliwa watoto 73 kwa Dar es Salaam.
Hospitali zote?
Hospitali
Yaani Muhimbili, Amana, Temeke.
kwa Dar es Salaam watoto 73. Huku wilaya Ilala ikiwa inaongoza kwa watoto wengi ambao idadi nishaisahau, lakini wa kiume 40, wa kike 33.
Watoto wa kike wangapi, wa kiume wangapi? Hujasema. Wa kike
Kwa 2025 imekuja na watoto wa kiume.
kwa wingi zaidi.
Hiyo lakini Dar es Salaam,
Kwa wingi Dar es Salaam,
Da peke yake hiyo.
Dar es Salaam.
ambapo wilaya yetu ya Kigamboni ndo ya mwisho imetoa mtoto mmoja.
Mkesha wa mwaka mpya.
Jana acha niwaambie watu wa Kibada, Geza Ulole, Kibugumo waache uvivu.
Wachangamke kupata watoto. Kwa nini mtoto mmoja mwaka mpya mzima?
Mtoto mmoja tu wilaya ya Kigamboni, imagine. Kwa nini?
Wanawatia aibu wavivu hao.
Nimeambiwa wachangamke.
Hapana, ndio sawa kwa sababu unajua
Kibugumo huko.
Wavivu hao Manara.
hapana, Mwenyezi majaliwa.
Tena na okay, hapo sawa nimekuelewa.
Majaliwa. Na juzi juzi picha za mkeo ziliendaenda sana, watu wakawa wanasema leo kesho, leo kesho, mara kuna muda anaonekana kama mama kijacho, mara kuna muda picha zinatoka yuko kawaida. Yaani hiyo nayo ikawa inachanganya watu. Vipi mbona picha zieleweki? Leo anaonekana wewe mwenyewe uliziona hizo kwamba anasemwa mkeo kwamba mama kijacho, alafu baadaye tena tunamuona kawaida. Vipi?
Unajua ndo raha na karaha ya umaarufu.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine sio kila kinachosemwa kiko sahihi, lakini lazima tustahimili kwa sababu kwa mfano mimi nikuulize swali. Nisingekuwa maarufu watu wangehangaika na mke wangu? Au yeye asingekuwa maarufu?
Wasingehangaika.
Basi kwa hiyo sisi kusemwa hiyo ni kitu cha kawaida tu na
Lakini ukweli ni upi? Kwamba mjamzito ama bado?
mimi bwana si katika vitu ambavyo huwa si, yani kuna maisha unaweza ukazungumza yako, lakini kuna maisha ambayo uyazungumzi, yani sio sawa kibinadamu la.
Huwezi kuyazungumza.
Kwa hiyo yani mimi siwezi kukaa mke wangu mimi mjamzito mie, yani mke wangu mie hana, hapana.
No, husemi, tunakuuliza.
Mimi nadhani tusubiri muda muafaka, lakini kwa hivi sasa mimi na mke wangu tumeplan maisha ya kuwalea watoto tulionao. Nilimkuta mtoto mmoja na mimi alinikuta na watoto wanne. Family kubwa ya watoto watano. Mashule saizi ndugu zangu ni ghali.
Sasa na nyewe wa kwenu lazima.
Hata lakini kwanza priority ni nini? Sisi hatukuoana kwa priority ya kuja kuzaa kwanza.
Okay.
Priority yetu ni kutengeneza familia, tujuane, tutengeneze misingi, hawa tuliokuwa nao tuwatengenezee misingi imara, wasije wakadhalilika. Baba yao alikuwa maarufu, mama yao alikuwa sijui hivi. Kwa hiyo tunawatengenezea misingi, wasome kwanza.
Watoto wasome kwa.
Halafu pia Zai unajua bado msichana.
Mengine yatakuja baadaye.
Angalau mimi sasa na uwaga uvulana. Nataka kidogo mke wangu ale maisha. Angalau miaka miwili mitatu, mara leo yuko Cyprus, angalau atengeneze exposure, ongeze.
Enjoy. Wacha bwana.
Alafu baada ya pale Mwenyezi Mungu akitujalia tutamleta kiumbe.
Wa kwenu nyinyi.
Lakini pia mimi sichukii nikiona watu wakisema kuhusu kupata mtoto, sichukii kwa sababu ndio hulka za Watanzania. Unajua Watanzania wako hivyo, yani wao kwamba wao mkioana tu wanahesabia miezi.
Jambo la kheri. Mzae.
Lakini sisi tumepanga ndoa ijibu.
Ndoa ijibu.
Ndio maana yake.
Wakati zamani ndoa kujibu ilikuwa na tafsiri yake.
Na okay.
Lakini ndio sasa ndio generation hizi zilizokuwa kwenye social media zinataka kujua mpaka kama mtu ana mimba, wanataka kujua kama mmekula, wanataka, kwa hiyo vitu vya kawaida. Lakini nataka niwahakikishie kwa sasa
Inahusu nini?
Hadi mmekula.
tumejipanga kula maisha kwa kadiri tutakavyojaliwa, at least tukipewa uhai na majaliwa mwaka miaka miwili ijayo, sasa tutakaa mke wangu sasa tukaongeze. Wakati huo tushawatengenezea mazingira, huyu anasoma hapa, huyu.
Kwa hiyo Zailisa analea watoto, anaishi nao pale nyumbani.
Of course mimi shekhe, mimi nina damu ya Kisuriname. Mimi siachi mbegu yangu. Yaani mimi siruhusu hilo jambo.
Kwa watoto wako wote unao mwenyewe.
Yaani sina ule mdogo wa mwisho kwa sababu hajafika miaka 7, sheria haiko upande wangu, lakini mimi watoto wangu damu zangu nataka ni unajua nyinyi wanawake mna ila moja. Huwa mna lugha zenu mnawaambia watoto, mnaowalea peke yenu. Baba yako kukusaidia chote, nimehangaika mimi peke yangu, nimekusomesha, nime nani, leo umekuwa mkubwa. Yaani hizo lugha Mnaanza kuwamwagia sumu wale watoto toka wadogo, wanaanza kutengeneza chuki na baba zao.
Watoto wakiwa wadogo, kweli.
Kwa hiyo mimi najua hiyo dhana.
Kwa wanaona wachukua mwenyewe.
Tata sasa wataenda kwa mama zao, wanaenda weekend, likizo, lakini niache damu yangu aje kusimangwa mtoto.
Hiyo utaki.
Hajamlea toka mtoto nahangaika, shule ninakupeleka mwenyewe, ukiumwa mie, nguo za sikukuu tena kwa mwaka mmoja nakuletea viguo vya sikukuu kishati kimoja.
Ndio maana yake
Sasa na sisi sasa wanaume tustukie, tusikubali kuziacha damu zetu tukawapa. Tumeachana, tumezaa pamoja, chukua damu yako, kaa nayo mwenyewe.
Kaa nayo kweli.
Wewe mwanamume ndio haki, mtoto ni baba, kaa nayo mwenyewe, lea mtoto wako, mmepata mtakula lakini unapomwachia kwa mama yake
Taenda sema ukizungumza hivyo Manara, tena uzungumze jambo la maana na uambie wanaume wenzio kweli kabisa ambao wanaacha watoto kwa wanawake. Hiyo unasema wewe Manara kwamba wewe unataka kizazi chako uwe nacho pale. Lakini kuna wanaume wengine wanakimbia makusudi, unajua.
Mwezi mzima anatuma 30,000.
Na
unakimbia majukumu.
yani kipindi kama hichi shule zinafunguliwa, mama akijua kwamba kijue cha baba fulani kile pale, ngoja nikamfuate kwa ajili ya ada ya watoto ama raba ama madaftari, baba anaruka ukuta upande wa pili anakimbia.
Vitu.
Mimi nishaona.
Sasa hao gea anajua unakutana na hizo sana katika changamoto za mtaani.
Ndio.
Malezi tukumbushane wanaume. Najua na sisi wanaume shida yake, sijui kwa nini ndugu yangu hamuandai taasisi official zenye nguvu zitakazozungumzia changamoto na maslahi ya wanaume. Wanawake hawa wana taasisi kama
Chungu nzima.
Na tuna mambo tele.
chungu mzima ambazo hizi tutakuwa kwenye vikao vyetu. Mimi niko tayari kufanya hiyo nani na nikawa rais, tukae tujadili. Hatuwezi kuacha watoto wetu,
Ni kweli.
Kweli wanaume wanaacha watoto wao sana
hatuwezi kuacha watoto. Yaani tunaachaje damu yetu kwa kigezo gani?
Tena eti
sana.
Hey, yani lazima tujadili.
waambie.
Yaani wanaume wanaacha sana damu zao sana.
Lakini na nyie kina dada pia hapa katikati, miaka katikati mmebambika sana. Wengine nao wanajua hili ni baya.
Hey!
Mmebambika bambika hapa, mmechukua cha hapa mkaweka cha hapa, mkachukua cha hapa mkaweka cha hapa.
Hiyo ndio shida.
Hivi
Unajua nilipata ripoti moja. Nilipata ripoti moja kutoka hospitali moja, sitaki kuitaja jina. Watoto wengi wanaokwenda hospitali sio kwamba wanaumwa sasa hivi, wanakwenda kuchekiwa DNA zao, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo.
Ndio.
Lakini kwa nini zimekuwepo? Mmebambika bambika, we Mwarabu, typical Mwarabu, mtoto wazazi wa Waarabu, mtoto anatoka kuliko Husna hivi.
Mtoto anatoka mweusi.
Haiwezekani, haiwezekani. Yaani kuna vitu fulani hivi.
Ushawahi Manara kupata challenge hiyo ya DNA?
Alhamdulillah, hata sijawahi kuhisi, wote.
Hata kuhisi huyu nina mashaka naye. Watoto wako wote huna mashaka nao.
Unajua tuna sign zetu, tuna sign ambazo zinakuwa za wazazi, ukoo, yani hizo
Ukoo kwenye ukoo.
Vizazi na vizazi.
Mungu amenijalia. Kuna kila mtoto wangu ana sign ambayo mimi ninayo, wadogo zangu wa kike wanayo.
Unajua huyu ni wa kwangu.
Hata mfano jana tulikuwa tumekaa familia tukiukaribisha mwaka mpya kwa bi mkubwa, watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mkubwa, nini family. Basi kuna anasema mnaona huyu? Njoo njoo, akamwita mtoto mmoja mdogo, mamangu. Akamwita, unaona hii. Haya, angalia hapo kwako, angalia kwa mama yake mdogo, angalia. Yani zipo.
Mna alama zenu.
Yani kuna na kila family ina sign fulani
Ni kweli.
Alama za ukoo zile.
hivi za kiukoo.
Sasa zinapokuwa hazipo ndo kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikwambie kitu.
Hata Jose Mara kwa wanayo.
Nikwambie kitu. Unaiona ipo yangu Sunday Manara.
Mtoto wako anayo yule Fatuma. Fatuma anayo.
Fatma nayo hii. Kutembea. Unamuona anavyotembea yani wote tuna mapua ya kibantu yale.
Ya Kibantu.
Sio kichotara.
Mtoto wangu ule Ghalibu analo lake na naelewa, yani tuna vitu vyetu ambavyo sign zetu.
Kwa hiyo hapo unawasisitiza wanaume wapambane na alama muhimu.
Sisemi hivyo. Mimi kwangu katika wanaume nawasisitiza walee damu zao.
Watawakataa watoto wao kabisa.
Yani wasitafute excuse.
Wasiacha kweli, hiyo ndio la muhimu.
Yani haihitajiki excuse kwenye damu yako.
Usikimbie majukumu.
Yani unakimbiaje ndugu yangu?
Ndio.
Eti mimi ndo nashangaa.
Eti baba mzima unaruka ukuta kisa umemwona mama watoto wako anakuja, shule zinafunguliwa kama hivi, mababa wanakimbia.
Kaambiwa shule zimefunguliwa. Elimu bure, viatu tu.
Eti
Mimi
Mtu anakimbia inahusu.
na madaftari.
nashukuru wanawake niliozaa nao, hasa watoto wangu wakubwa. Mnafanya mawasiliano kuhusu maisha ya watoto, mnawajenga. Yaani tunaolee vipi, tufanyeje leo, okay, aende shule gani, afanye hiki.
Tena hapo hapo Manara, kwenye mawasiliano nimewaza huyu mke wako Ruby ambaye ndo ana mtoto mdogo, mnafanya mawasiliano?
Kwa ajili ya huyu mtoto mdogo.
Tunafanya mawasiliano kwa ajili ya maisha ya mtoto.
Mtoto.
Lakini sasa unajua yule bado mdogo yuko naye.
Ah, okay.
Na unajua sheria za nchi hii kidogo ziko kidogo hapo kidogo, wanaume kama zimetubana hivi.
Hapana, ziko sawa.
Wewe kila kitu unatetea, lakini nakwambia kitu kimoja.
Kwenye hiyo iko sawa.
Kitu kimoja ambacho
Mtoto ngoja Manara, subiri. Ana miaka mingapi mtoto wako?
miwili.
Ukae naye wewe?
Wakati mwingine
Mdogo.
Yaani kwa nini ukae naye mtoto miaka miwili?
sisemi nikae naye.
Ah, okay.
Yaani mimi nitasemaje hivi? Sisemi hivyo nikae naye.
Huyu anamhitaji mama bado sana.
Hata ule Fatma alikaa na mama yake. Alipofika miaka 7 nikamuomba bwana, namuomba mwanangu. Na uzuri muungwana, weekend anakwenda, holiday kama hizi anakwenda kwa mama yake kama hajasafiri. Kwa hiyo anapata nafasi ya unajua mtoto ni pande mbili.
Yeah.
Of course.
Upande kikeni pamoja na kiume.
Yaani hii watu wajue.
Hilo muhimu sana.
Ukiacha mtoto alelewe na upande mmoja tu, ndio ile baadaye dada yako kuzaliwa hamjui mtoto wake, kitu ambacho sio sahihi.
Kabisa.
Okay.
Na sisi wanaume, Sheikh, unafaa kuwa katibu, hebu andaa mkutano wa uzinduzi,
No.
Hapo mwenyekiti wewe.
uzinduzi wa taasisi ya wanaume, ili mradi watu wavike, maana mwanamume ni kuanzia 35.
Yeah.
Ala.
Usiotee wavulana.
Yeah. Gen Z hawatakiwi.
Sio, yani wanaume ni kuanzia 35.
35, yeah, so.
Tuunde ili tutetee maslahi mapana ya wanaume katika jamii.
Sawa.
Kama nyie wana kina mama mlivyo, mna vyama vya kutetea maslahi yenu.
Ndio maana.
Sasa hebu ujue sasa hivi mnatafuta usawa, si ndio? Sasa hivi ule usawa mnaotafuta, kuna wakati mmechupia mpaka. Yaani nyie sasa mbele kuliko wanaume. Sasa lazima tu ile lazima tupambane ule usawa wanaotaka mama zetu na dada zetu upatikane.
Na nyewe wanaume mpambane. Na nyewe mna.
Maana yake sasa hivi Husna una nguvu kuliko mwanamume. Kwa hiyo lazima mimi ningekuomba ndugu yangu katibu, na nishakuteua.
Umepewa kazi hiyo, Master Tembo.
Mimi ndio
Basi haina
Mwenyekiti.
nishakuteua, nishafanya appointment.
shida, nimepokea.
Andaa mazingira, tutengeneze katiba, tuitane, alafu tutakisawazisha nchi nzima kwenye mawilaya na mikoa. Najua nitaungwa mkono na wanaume wengi.
Sawa, na watu wa YouTube hapa naona wengi wamekusupport. Manara anaongea kitu point sana, vitu muhimu sana. Abdul Mkaikala. Nimeona message yake hapa, nakusifia muda mrefu sana unavyozungumza kuhusiana na masuala ya familia.
Sawa.
So mpira tu kila siku. Unapozungumza masuala ya familia na message nyingine ambazo nimeziona kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Josamara, umemaliza mambo ya Haji Manara 2024 kabla tujakwenda kwenye ushauri?
2024 nimemaliza japo kuna bonus.
Bonus inasemaje?
Bonus inasema kuhusiana na ile interview alifanya Power Breakfast. Akasema kwamba yeye hana shida na klabu ya Simba. Kama unaikumbuka ile interview, nayo ilikwenda sana na watu walichukua ile tu kwenye ile video dakika moja wakaipeleka. Akasema bwana yeye hana shida na Simba Sports Club. Yaani pale kuna
Kwa hiyo yupo tayari kurudi kama ataambiwa arudi.
sasa na hilo lilipelekea na akasema kwamba yeye ana shida na Sports Club, ila changamoto kwake anaiona ipo kwa mtu.
Mtu.
Try again.
Try again.
Sasa kwa lile ambalo umelizungumza kwamba alionekana pale KMC akiwa na rais na wakazungumza, japo hakuweka ile bayana kilichozungumzwa ilikuwa nini ama kifumbata. Ushanifahamu? Sasa vipi kwa mwaka umepinduka nalo limemalizika kwa try again?
Mimi nilizungumza sio kwamba nina kitu naye personal.
Naam.
Yaani nilisema kilichosababisha mimi kuondoka.
Ndio.
Mimi Mungu amenipa kidogo kitu kimoja ambacho watu wengi hawana. Mimi siweki kinyongo.
Sawa sawa.
Yaani Mungu amenijalia moyo mpana sana wa kupokea na kustahimili hata yale mabaya.
Mashallah.
Sina kinyongo na hata aliyenikosea. Mungu hilo nina hakika nalo, na watu wanaonijua wanakubali 100%. Wewe nikosee leo, kesho mimi na wewe kama hamna kilichotokea.
Maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Naweka mbele zaidi yanayokuja kuliko yaliyopita. Na ni kweli sina tatizo nao.
Yeah.
Sina tatizo nao kabisa, lakini na enjoy kufanya kazi, kufanya kazi Young Africans, kusaidiana na watu wa Young Africans, kuipeleka mbele Yanga. Nahisi nilikuwa nao wajibu ambao nilichelewa kuutimiza wakati nilipokuwa Simba. Yanga na direct connection ya moja kwa moja. Na mimi napata hizo, naziona comment, na nyie mnaandika andika wakati mwingine kwamba huyu alikuwa Simba, Huyu mpaka leo Simba anapenda Simba. Mimi hazinipi tabu kwa sababu hata nilipokuwa nipo Simba kama msemaji, watu wa Yanga wasema huyo Yanga mwenzetu, baba yake kacheza hapa, tulikuwa tunamjua toka mdogo anacheza Yanga Kids. Kwa hiyo hizo kwangu ndio raha.
Na kweli zinaendelea kweli yani.
Maana yake zina mimi nimecheza Yanga Kids 9 years, 7 years, 8 mpaka miaka 12 mimi ndio naenda kucheza timu inaitwa Dar Starlet 12 13. Kocha wangu Tarzan Kesi, muulizeni Anwar Awadhi Kaito maarufu, baadaye akaja kucheza mpaka Yanga, mzee Abdallah yule Sentafu. Ni kwa sababu nitacheza wapi mimi? Mimi utotoni nacheza Yanga na vadizi ya Yanga nafanya.
Sawa sawa.
Lakini baadaye mambo ya kiriski, viongozi wa Simba, kwa sababu nilikuwa mtangazaji na nini bwana, natafuta msemaji.
Mambo yanaenda yanabadilika.
Riski kujitafuta. Nikaangukia kule. Shida yangu mimi ni moja. Ukinipa jukumu Husna, siangalii moyo, naangalia kazi.
Sawa sawa.
Yaani hiyo. Kwa hiyo watu wa Simba 100%. Lakini sikuwahi kuwa betray, sikuwahi kuwa hujumu, na nilikuwa naumia kweli kweli wakifungwa. Kama nilivyokuja baadaye kuumia kwenye timu ya maisha yangu. Kwa hiyo hivi vitu vya kawaida huwa sitaki nijieleze sana, mtu akinisema huyu alikuwa Simba mpaka leo Simba, lakini kiufupi
Eti Tabora avomfunga Yanga ulikuwa unacheka chooni.
yani ungejua unajua ile mechi ilikuwaje jamani, ndugu zangu, tunaangalia mechi.
Unachinja ndio chinja chooni.
Masa, kuna jambo alikuwa anataka kulimalizia hapo kwa upande wake.
Ya, upande wangu mimi ni hapo awali ulikuwa unanukuliwa unasema Yanga hii mfululizo miaka 10 inaweza kutoa ubingwa kwa ubora, pengine mwaka juzi, mwaka jana. Yanga hii ya Ramovic unaiona huko kwenda ambapo wewe ulitabiri miaka 10 ya kutoa ubingwa, ama mwaka huu tayari ushaanza kuona sign ya Yanga kwenda kuna nini?
No doubt, no doubt, no doubt. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Maana tumefungwa fungwa.
Yanga na Simba tofauti yao ni namna ganzi za mioyo yao zilivyo kwenye ushabiki. Yanga kama wakipoteza ubingwa katika kipindi hiki cha miaka 5 inayofuata, wakapoteza, ni kwa sababu wameacha msingi mmoja mkubwa wa umoja.
Kina nani sasa?
Yaani nasema ikitokea Yanga ikiwa moja, ndani ya Yanga hakuna migogoro, hakuna sijui huyu na ikitokea hiyo, tuko tunaambiana hata tulivyokuwa Simba. Yaani tukikaa kule wakati ule tuko Simba tunasema bana, tuwapigishe shoti walio sio wamoja. Wakiwa wamoja hatujawahi kuwafunga. Yaani Yanga haijawahi kufungwa na Simba ikiwa moja. Haijawahi. Sisi kwa tio tuko Simba tunasema bana, tuwapigishe shoti. Aje tafuta jambo lolote hapo. Na mimi naenda napigisha shoti. Ni bingwa wa shoti. Utasikia kimeibuka kitu tu, ukasema hiki, ukasema hiki. Hata ilipotokea hii ya yule mzee nani anaitwa yule, nikawaambia haraka tulimalize, litakuja.
Magoma.
Yani Mungu tukajalia klabu inatakiwa na umoja tu ndio ifanikiwe. Miaka yote Yanga iliyokosa ubingwa Tanzania, miaka yote haikuwa na umoja wa 100%. Yote nakwambia, yote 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 yote. Toka enzi za hiyo miaka 60. Kwa hiyo kitu cha msingi kwa wanayanga ni kuhakikisha tunakuwa wamoja at any cost.
Ni umoja.
Miaka hii tutachukua. Mama Samia anaondoka 2030, Mungu akimjalia uhai na uzima. Amefanya makubwa mazuri, na miaka 5 inayokuja, mwaka huu kwanza anashinda uchaguzi, lakini atafanya mazuri zaidi 2030, wakati anamkabidhi rais anayekuja madarakani wa 2030 wa awamu ya ngapi
7.
Ya 7 hiyo.
ya saba. Ndipo pale sasa sisi wananchi kwa umoja wetu tutakubaliana next champion wa nchi, aidha Azam ama Coastal Union ama Simba, lakini baada ya 2030.
Hawa Simba.
Ila sharti lake ni moja, umoja.
Umoja.
Kama hatuna umoja tutapoteza ubingwa, na wenzetu wanajua weakness hiyo.
Sawa.
Tushikamane, tupendane, tukubaliane, tustahimiliane. Kwenye upo 100%, upo 100%.
Ambao umoja kwa sasa upo. Okay.
Ndio maana kwamba mwaka huu mimi sina doubt.
Okay.
Mwaka huu Shekhe, wale hawakutangulia na baiskeli ya miti. Wale wamechukua baiskeli ya tope. Ni kwa sababu tu ligi itasimama na watapata huo muda wa kuspend kukaa pale juu bila ligi kuchezwa. Lakini ligi ikianza mechi tatu hivi, nikuulize swali. Yanga hii, Pacome, Aziz Ki, Maxi, Baka, Job, Diarra. Shekhe, si
Baleke
Unaifungaje?
tutafungwaje?
Unaifungaje?
Kwani Baleke yupo?
Sie, unajua hapa katikati nyie kina Husna ndio siku moja niliwasikia pia ni udhi sikio nitakuwapigia simu. Tumefungwa si na Azam, baadaye tukafungwa na Tabora, mkawa mnaipiga piga nyimbo ile Yanga hii tunafungwaje?
tutafungwa. Au kucheza hiyo.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Yanga hii inafungwaje sio na timu nyingine. Kufungwa tutafungwa ndo mpira. Lakini tulipotunga ile nyimbo tunafungwaje na makolo?
Lakini sio na simu. Okay.
Kwa hiyo yani ile nyimbo lazima stick pale pale.
Mtakuwa mna
Hiyo remix sasa hiyo.
Sio remix, ndio tafsiri. Mimi sio ushiriki ile nyimbo. Mimi sio na Harmonize. Tafsiri sisi tunao sisi tunatunga. Kwa hiyo nataka kuambia Yanga hii itafungwaje?
Sawa.
Ibaki mpaka tutakapofungwa na makolo 2030. Hatufungwi mno. Hatufungwi hata kwa mizinga Nabii Musa, hatufungwi. Na Jumamosi tutajazana watu 50,000 tutashinda na Mazembe.
Oyo.
Insha Allah biiznillah.
Insha Allah.
Nabii Musa alikuwa na mizinga.
Na ushauri, siwezi kuondoka bila ushauri wangu.
Mizinga Nabii Musa jeshi lile. Ana mizinga kabisa.
Kila mmoja kaongea lake la. Huu ni ushauri tu. 2025 mwaka umepinduka Manara. Punguza kumposti posti sana Zailisa kwenye mtandao. Dulla Makabila hapendi. Nataka nende straight.
Mimi sitaki kuzungumzia mtu bwana.
No, mimi na simu.
Mimi siishi kwa sababu ya mtu anafikiria nini. Mimi na ushauri,
Huu ni ushauri wangu. Huu ni ushauri wangu.
Oh yeah.
ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Yaani pia kuna husda.
Ngoja subiri.
Ngoja nikwambie Manara.
Ngoja hiyo hasa, ngoja nikwambie.
Kuna hasad kumposti posti mkeo sana.
Nataka leo niweke hivi. Ngoja.
Msikize Manara usi.
Ngoja basi nisikilize, usimtoe ushauri.
Ah,
Husna, mke wangu mimi ni brand ambassador wa makampuni mengi.
kabisa.
Ni kwa sababu tu hamfanyi research.
Takwimu.
Ndio mtu aliyetengeneza, aliyepata endorsement nyingi za makampuni yanayoeleweka kuliko mwanamke yote kwa last year. Last year amepata endorsement kuliko binti yoyote. Wewe unadhani kwa nini anapata? Kwa sababu yupo kwenye mnaita ni spotlight. Hii ni sehemu ya kazi yake, anaingiza riski
Kuigiza.
kwenye kuigiza, lakini inampatia riski, anaendesha maisha yake. Mimi unajua Haji tena sio mwanamume wa kombo, anataka hela saluni. Shavuka huko. Shavuka, ananiombaje?
Hapo sasa mtu anaelewa.
Yaani nikimpa hela yake ni kwamba tu bwana, yaani ana riski anapata. Kwa hiyo sio kwamba tunafanya kwa ajili ya kuumiza watu au tunafanya kwa sababu ya nature ya kazi yake.
Sio kudoleshia watu.
Nani nitamrudishia nani sisi shekhe? Hatufanyi kazi, sisi tunafanya kwa sababu ya nature ya kile kinachompatia riski.
Kwa hiyo kimposti ni kwamba kuna tangazo, kuna nini?
Na tangazo anaonyesha fashion, juzi ameshinda
Nimeona ile.
nini tuzo ya nini ilikuwa ile inaitwa nini?
Swahili Festival.
Swahili fashion ambayo ilikuwa yeye ndio fashionist of the year. Maana sasa kwa nini tuache kumposti?
Hapo
Alafu yule si mwisho wa siku yule ni mke wangu. Yaani yule sio kwamba hawara, yule ni mke halali niliyepiga goti nikalipa na mahari.
wa Haji Manara.
Sasa tufanye kwa ajili ya kuonyesha showing off.
Kwa nini usimposti shekhe?
Kwanza inaanzaje?
Na hapo sasa.
Yaani najua
Upo nayo unatamba naye
Kuna hasadi, kuna
Mke anaye na anatamba naye.
hasadi, kabla hujapost sema wa min sharri hasidin idha
hasad. Idha.
Idha hasad.
hasad.
Aha.
Kumbe hiyo inatakiwa kusomwa kabla hujapost.
Lazima shekhe, hakuna kitu kinachoua kuliko uchawi, kuliko zaidi ya hasad.
Tuambie.
Hasada, hasada.
Hasadi inaua kuliko uchawi, kuliko risasi. Kuna mtu huyu naye kesha kuhusudu, lakini ndio maana wanasema wa min sharri hasidin idha. Unajua kwa nini?
Idha hasad.
Ile tafsiri ya ile aya, pindi anapotaka kuhusudu, haisemi tujilinde na mahasidi. Pindi pale anapokusudia kukuhusudu ndio ujilinde. Mwache hasadi, zipo, kila mtu ana hasadi.
Okay.
Lakini tuombe sana dua hii ya kujilinda na shari za mahasidi pindi wanapotaka kuhusudu.
kukusudia.
Kutuhusudu.
Kwa hiyo tuisome. Mimi nikitaka kuposti Nikita hata picha yangu na ndani ya moyo wangu nasema wa min sharri hasidin idha hasad.
Okay.
Idha hasad.
Idha haza unapandisha.
Yes, wa min sharri nafathati, hata ile wa min sharri nafathati fil uqad, tafsiri yake tujilinde na shari ya mpulizaji katika viungo. Unamjua mpulizaji katika viungo? Mwanga. Enzi hizo Mungu Qur'ani imeshuka miaka 1400 iliyokwisha.
Kabisa.
Amesema tujilinde na shari ya wanga. Hawa hawajaanza leo wanga. Alafu wanga kwa nini unasema shari ya mpulizaji kwenye viungo?
Kitambo.
Ukiamka asubuhi mwili unaniuma ile mbaya.
Kiuno.
Kiuno kimekaza, kumbe wewe husomi. Na yeye hata sio kwa Muislamu, omba dua kwa imani yako
Sawa sawa.
Kabisa.
Sawa sawa.
ili ujilinde na shari za usiku, za mchana, hata babalaa wakati mwingine anakuepuka kwa sababu ya dua.
Kabisa.
Mimi nadhani leo limeishia hapo. Content kubwa nimewapa ndugu zangu.
Basi sawa, kwa hiyo kuposti utaendelea kuposti, yule ni mke wako. Tunakaa hapa na
Halalun tayyiban, sio hivi hivi. Halalun tayyiban, yani halali nzuri.
Na
Na ndio dunia sasa, kwani
hamna dalili ya kuachana leo wala kesho.
hiyo shehe.